الحمد لله. الحمد لله الذي أهدى من شاء إلى طريق الهدى وبين لنا الآداب والأحكام ولم يتركنا سدى، وفضلنا بملة الإسلام على سائر الأنام تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah pamoja na kumsifu na kumtakia ziada ya rehema na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana, kuhimizana katika jambo lililo bora na la muhimu kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tupo ndani ya mwezi wa Shaaban, ambapo kwamba leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atumiminie kheri na baraka, atusamehe na atustiri pale endapo tulikuwa tumeteleza ama tumekosea kwa makusudi. Ndugu zanguni, ikiwa tupo ndani ya mwezi wa Shaabani, ni mwezi mtukufu katika miezi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaambiwa kwamba mwezi huu ni mwezi ambao watu wengi hughafilika nao, watu huusahau sana mwezi huu, watu hawautilii maanani mwezi huu, watu hawaupatilizi mwezi huu, watu hawauzingatii mwezi huu, watu hughafilika sana na mwezi wa Shaabani, nikiwepo mimi pamoja na wewe. Mawazo yetu, fikra zetu, tukiwa tuko ndani ya Rajab, basi watu wengi watahitaji Rajab, lakini fikra zitahama kutoka Rajab kwenda Ramadhani. Lakini katikati hapa kuna mwezi wa Shaabani, ndio huu tuliokuwa nao. Wengi wetu huwa tunaghafilika sana na mwezi huu kutenda matendo, kutenda khairati mbalimbali. Na ndiyo maana katika hadithi iliyosimuliwa na Usama bin Zaid radhiallahu anhuma, anasema kwamba alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kufunga sana katika mwezi huu wa Shaabani, lakini hajapowahi kukamilisha mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Bimaana miezi ya kawaida huenda alikuwa anafunga siku 5, siku 10, 15 ama 20. Lakini inapofika mwezi wa Shaabani, Mtume alikuwa akifunga sana, lakini haumalizi mwezi wote kuukamilisha, isipokuwa mwezi ambao ulithibitika kwamba Mtume amemaliza kufunga kamili ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaabani? Alipoulizwa swali hili na Usama bin Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba dhalika shahrun yaghfalu nasu anhu, ni mwezi ambao watu huusahau sana mwezi huo. Watu hawajishughulishi kwa ibada, kujikurubisha kwa Allah kwa aina yoyote ile. Mtu atafanya yale ambayo ameyazoea ya kila siku, halafu basi haongezi vitu vya ziada, kama ambavyo alivyokuwa akifanya mwezi wa Rajabu na ambavyo atavifanya mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwezi huo ni watu huwa ghafilika nao sana watu mwezi huo.
Na akasema kwamba wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ndiyo mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa kwa Mola mlezi, Mola wa viumbe. Matendo yetu yote ya mwaka mzima tuliyoyatenda ndani ya mwezi wa Shaabani ndiyo mwezi ambao matendo ya waja hunyanyuliwa, hupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume baada ya kuyasema haya akasema, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, mapenzi yangu mimi, Mtume anasema yeye Mtume, ninapenda kuona matendo yangu yakinyanyuliwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa nimefunga. Ya man turiduna tashabbaha bi Muhammadin, yeyote ambaye anataka kufuata sunna kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha huwa sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiongeze vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvifanya, tusitende vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvihimiza. Mtume anasema mimi napenda matendo yangu yakinyanyuliwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi niwe nimefunga. Na Allah anasema kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna kiigo chema, kiigo kizuri cha kuweza kuiga, ambaye ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Ukitaka kuiga, ukitaka kufanya jambo, basi hebu muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema anapenda aone matendo yake yakinyanyuliwa hali ya kuwa amefunga. Jiulize wewe unapendaje? Ikiwa mtume huyu ni mtume ambaye kaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, anajipendekeza kwa Mwenyezi Mungu namna hii, anajikurubisha kwa Allah namna hii, anajisogeza kwa Allah namna hii. Wa man ana wa anta, mimi na wewe ni nani? Hivi tunapenda matendo yetu yakiinuliwa kwa Allah yawe ni matendo ya aina gani? Allah ayaoneje matendo yetu? Vile utakavyoandaa matendo yako yaende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo yatakavyochukuliwa hivyo hivyo. Sasa kama tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata na kumwiga, Mtume katuambia hivi, fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, napenda mimi matendo yangu yanyanyuliwe kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila hali kwamba mimi nimefunga. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi wa Shaabani ni mwezi hunyanyuliwa matendo ya waja. Hivyo basi ni jukumu langu mimi na wewe, ni jitihada zangu mimi na wewe kufanya twaa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala maradufu ndani ya mwezi wa Shaabani. Ni jukumu langu mimi na wewe kukithirisha zaidi kufanya adhkari mbalimbali za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusoma Qur'ani, kufunga, kutoa sadaka na kadhalika, na kuunga undugu. Tusisubiri mpaka kwamba tayari imeshaingia Ramadhani au tayari Allah ameshaichukua roho yako tayari ndio aje asimame mtu kuomba msamaha kwa niaba. Hebu fanya wewe kwanza wakati upo hai. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kufanya khairati mbalimbali. Kwa sababu gani? Unapokuwa umefanya khairati mbalimbali inakuwa ni wepesi kwa kuuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa maandalizi kuielekea Ramadhani. Faman ahsana fihi tahayya, basi yule ambaye kwamba atafanya vizuri maandalizi yake katika mwezi huu wa Shaabani, basi itakuwa ni wepesi kwake yeye kuuelekea mwezi wa Ramadhani. Tusisubiri mpaka Ramadhani kwamba ni kesho, kesho kutwa. Kuna utaratibu ambao tuliojiwekea sisi wenyewe, tunaujua wengi, tunaujua. Allah tunusuru na tuhifadhi na tabia hiyo ya kuvunja jungu.
Tunapeana, kuna majina hayo kwamba watu wakavunje jungu. Una kimada wako ndio umzini mpaka umalize Shaabani, mwishoni kuna Ramadhani siku mbili tatu, unamruhusu kwamba aondoke. Si kanuni hiyo. Utaipokeaje Ramadhani? Maandalizi yanaanza hii Shaabani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba fa uhibbu an yurfa amali wa ana swaimun, napenda matendo yangu yanyanyuliwe kwenda kwa Allah ilhali kwamba mimi nimefunga. Wewe unapendaje matendo yako yapelekwe ukiwa uko vipi? Upo sehemu za starehe, upo viwanja vya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, upo sehemu za kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, upo sehemu za kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Yatapelekwa, hayatoacha matendo yako, yatapelekwa. Lakini ndugu yangu Muislamu, muda uliokuwa nao na tuliokuwa nao ni muda huu wa mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kuielekea Ramadhani. Ndugu zanguni, mwezi wa Shaabani ni fursa tukufu litajdidi iman, ya kuzirenew imani zetu, kuzifanya strong imani zetu, kuzifanya upya imani zetu, wa tashihu an-niyat, na kuwa na nia nzuri. Kadhalika mwezi wa Shaabani iwe ni sehemu ya muhasabatu nafsi, mtu kuhesabu ndani ya mwaka mzima yeye kafanya nini, ameyafanya yapi ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala, na ameyafanya yapi ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, au ameacha yapi ambayo Allah kamwamrisha ayafanye na ameyatenda yapi ambayo Allah kamwamrisha ayaache. Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kufunga mahesabu. Jihesabu nafsi yako, tizama Shaabani ya mwaka jana iliyopita mpaka mwaka huu, kuna mangapi umeyafanya ya kumridhi Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna nini umekifanya cha kumkera Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna jambo gani Allah akakuamrisha ulifanye lakini hukulifanya na ulikuwa una uwezo nalo? Ni swala ngapi za jamaa zimekupita kwa upuuzi tu, si kisheria, na huenda si jamaa tu, ni swala nzima yote pia imekupita. Hata kama kumaliza jambo lilokutinga pia hakuna swala tena. Jihesabu. Tusiufikirie kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao kumaliza yale madhambi tulikuwa tukiyafanya tuyamalize kwa sababu tunakwenda kuingia mwezi wa Ramadhani. Tusifikirie hivyo. Tufikirie kwamba vipi tuielekee Ramadhani. Kama ni kufanya tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwezi huu wa Shaabani kufanya tauba ya kisawasawa. Ni muda wa kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Akasema kwamba shehe kwamba faman lam yughfaru lahu fi Shaaban famata yughfaru lahu, ikiwa kusamehewa dhambi zako mwezi wa Shaabani, ni mwezi gani utakaosamehewa? Ikiwa hukutengeneza nafsi yako, hukutengeneza mafungamano mazuri baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Shaabani, famata, ni wakati gani, ni muda gani utatengeneza mafungamano mazuri baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumia fursa ndani ya mwezi wa Shaabani kurekebisha pale ulipokosea. Kingine ni kujiweka mbali na madhambi pamoja na makosa yote kwa ujumla. Mfano ni sawa na bwana mmoja sema alikuwa katika kufanya ibada ya hija, wakati wapo kwenye kutufu Al-Kaaba. Wengine si kwamba kila anayekwenda hija anakwenda kwa lengo kwamba akafutiwe madhambi apate msamaha wa Allah. Wengine wanakwenda kwa malengo yao maalumu. Wengine wanakwenda kwa ajili ya kudhulumu watu, kwa ajili ya kuibia watu, kuwatapeli watu, kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Ni kila mtu anakuwa na nia yake. Anaweza kagharamia tiketi ya gharama kubwa, lakini anajua nikirudi nitarudi na faida kubwa. Watu wako bize kwenye kufanya tawafu, kuna bwana hela zake zimechungulia katika kipochi chake, kesho akivaa begani, dola zimening'inia pesa zile. Nyuma kuna bwana akaona nafsi ikamshinda ndani ya Al-Kaaba ama kwenye kufanya tawafu, Katika misimu ama msimu mtukufu, bwana anapeleka mkono achomoe zile pesa. Nyuma kuna bwana akamshika mkono, kama ndugu yangu, watu wote wametoka walikotoka kwa ajili kuja kumwomba Allah na kumbembeleza Allah na kumlilia Allah awasamehe madhambi yao hapa. Wewe ukiyabeba madhambi hapa, utakwenda kuyafuta wapi? Utakwenda kuyafuta wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuhiji falam yarfuth rajaa ka yaumi waladatu ummuhu, mwenye kufanya ibada ya hija ikawa hakuongea upuuzi wowote, hakufanya mambo yote machafu yale yaliyokatazwa katika hija, Mtume anasema rajaa ka yaumi waladatu ummuhu, anarudi nyumbani kwake ama nyumbani kwao kama siku ambayo amezaliwa na mama yake, bimaana hana dhambi hata moja. Sasa wewe unayachukua madhambi pale, unarudi nayo Iringa, utakwenda kuyafutia wapi? Unarudi nayo Tanzania, utakwenda kuyafutia wapi? Mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kutengeneza suluhu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, anasema msemaji kwamba madha rajabun wama ahsanta fihi, wama rajabun wama madha rajabun wama ahsanta fihi, umepita mwezi wa Rajabu, huenda hakuna hata jema moja ulilofanya katika mwezi wa Rajabu. Hukufunga, hukusoma Qur'ani, hukutoa sadaka, hukufanya adhkari, huenda mpaka swala za jamaa pia zimekupita, hukusimama suna yoyote ya qiyamul laili wala qiyamun nahar, hukutoa chochote. Akasema madha rajabun wama ahsanta fihi, imepita Rajabu, hukuitendea kheri, hukuitendea mazuri yote. Wa hadha shahru Shaban mubarak, tupo ndani ya mwezi wa Shaabani ambao Allah amemiminia baraka zake na kheri zake. Fayaman dhayya al-awqatu jahalan, ewe mwenye kupoteza muda wako, ewe mwenye kupoteza wakati wako kwa mambo ya kipuuzi, kwa ujinga tu, bihurumatiha afik wahdhar bawarak, basi kwa heshima ya mwezi wa Shaabani na utukufu wa mwezi wa Shaabani, nafasi ya mwezi wa Shaabani uliokuwa nao, basi hebu chukua tahadhari, acha yaliyokuwa ukiyatenda. Fasawfa tufariqu ladhatu qasran, punde kitakujia kile kikataladha ambao ni mauti, tena mara moja tu. Wayukhul mautu kurhan minka darak, yakakukuta mauti yakakutoa, upo ndani ya nyumbani kwako tena kwa nguvu, wataka utaenda, hutaki utakwenda. Rajabu imepita, hautuenda tukuitendea kheri, basi tupo ndani ya Shaabani, basi angalau tuone haya, tumlilie Allah, tumbembeleze Allah, tumwambie Allah, ya Rabbi, mimi nimemsamehe waja wako ama mja wako yeyote aliyenikosea, ya Rabbi mimi nimemsamehe. Ya Rabbi mimi nimemsamehe kila mja wako aliyonisengenya, ya Rabbi mimi nimemsamehe. Ya Rabbi kila mja wako aliyenidhulumu, ya Rabbi mimi nimemsamehe, ili upate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbembeleze Allah, mwambie Allah, muombe msamaha ndugu yako uliyemkosea kwa muda mrefu. Si kwamba ni utumwa utakapomfuata na kumwomba msamaha mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man tawadha rafa'ahu Allah. Usijifanye kuwa na arrogant kama kiburi kwamba mimi ni mimi, siwezi kumwomba msamaha, siwezi kumpigia magoti. Fanya, kwa sababu Mtume anasema mwenye kunyenyekea au kufanya jambo kwa ajili ya Allah, basi rafa'ahu Allah, Allah humnyanyua, humtukuza mtu huyo. Huenda umemkosea sana mke wako pia nyumbani kwako, usione haya kumwomba msamaha mke wako. Mmeishi miaka 5, miaka 10, 15, 20, 30, lazima kuna vitu vilipita vya kumkera mtu. Ima mke kamkera mume au mume kamkera mke. Chukua fursa, si kwamba ni udhalili unapoomba msamaha. Huwezi ukaishi kwamba kila siku Muislamu au mwanadamu ikawa wakosewa wewe tu basi, uombwe wewe msamaha peke yako, haiwezekani. Lazima na wewe kuna muda ulimkosea mtu. Kama kuna mtu ulimkosea, muombe msamaha, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tum. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyid as-sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arzuq khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'id al-islam wal muslimin. Allahumma a'id al-islam wal muslimin. Allahumma a'id al-islam wal muslimin. Wa a'li bi fadli kalimatil haqqi wad din. Allahumma ji'naka ta'ibin wa fi 'afwika raghibin, fa'amilna bi ihsanika wa tawallana bi nasrik, wa walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Allahumma ballighna Ramadan ya Allah. Allahumma ballighna Ramadan ya Allah, wa a'inna fihi ala siyami wal qiyam wa ghadh al basar wa hifdh al lisan. Allahumma aslih qulubana wa alif bainana wa bu'd 'anna ash-shahnaa wal baghdha. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma amitna ala dini al-islam wa ahyina ala dini al-islam wahshurna yawm al-qiyamati ala dini al-islam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una. Aqimus salah.